Kwa majina naitwa Dennis Agre Mandia, ni mwanajumuiya wa Jumuiya ya Agustino wa Hippo. Sisi kama jumuiya yetu tulikaa na tukuona changamoto ambazo Wakristo wenzetu wanapata kwa ajili ya kukosa sehemu ya kuabudia. Kwa hiyo tumeona tumejichanga na kuleta baadhi ya hivi vifaa ili viweze kusaidia kwenda wakapate sehemu nzuri ya kuabudia, na tumekuja kuvikabidhi kwa askofu kwa ajili ya mipango mingine ambayo inaweza kuendelea.
Naitwa Askofu Jackson Sostenes Jackson, askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Kwa niaba ya uongozi wa diocese, nichukue nafasi hii kipekee sana na kwa umaalum wa kipekee kushukuru jumuiya ya Mtakatifu Agostino wa Hippo, lakini pia na uongozi wa kanisa la St. Albans, kanisa letu kuu, kwa namna ambavyo jumuiya hii imeweza kujitoa kwa ajili ya kuleta hamasa, lakini pia kuweza kushirikiana nasi katika maono ya utume na hasa katika eneo la Mwanelumango. Na leo hii nimeweza kupokea vifaa mbalimbali kutoka jumuiya hiyo kupitia ndugu yetu Dennis, vifaa hivi vyenye thamani ya shilingi 4,580,000. Kama dayosisi niseme wazi, natambua sadaka hii ni sehemu na mwendelezo wa sadaka kubwa ambayo imekuwa ikiendelea kutolewa na jumuiya hii katika kusapoti utume mkubwa. Na sadaka hii ni baadhi vifaa ambavyo tunaviona, lakini vifaa vingine ikiwemo kokoto, ikiwemo mchanga na vitu vingine mbalimbali na kazi nyingine za awali zikiwemo pia hata ujenzi wa nyumba ya mwinjilisti wa mahali pale, lakini nyumba ya kuabudia, lakini pia na sehemu nyingine za facilities kwa ajili ya eneo la mahali pale. Kwa hiyo niwashukuru sana wanajumuiya ya Mtakatifu Agostino wa Hippo, na nitumie nafasi hii kuhamasisha mitaa mingine mbalimbali, lakini jumuiya mbalimbali, idara na taasisi zetu mbalimbali. Tufahamu kwamba moja ya kazi kubwa tuliyoitiwa katika utume ni kuwafikia na kuwafikia watu ambao bado hawajafikiwa na Injili. Kwa sadaka hii ni maombi yangu, mbingu zisikae kimya, bali kila aliyejitoa kwa namna moja au nyingine akapokea maradufu kwa utukufu wa Mungu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwatunze na kuwahifadhi daima. Amen.